Masomo tuliyosomewa yote mawili yanahusu habari za Roho Mtakatifu. Yanahusu habari za Roho Mtakatifu kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo kanisa tunamwomba Mungu. Mungu amshushe Roho wake Mtakatifu na kufanya maskani kwa hawa ndugu zetu wa kipaimara wetu wa leo, ambao wameamua, wamedhamiria, wakiwa na akili timamu kwamba maisha yao wataishi kwa kumfuata Yesu. Na kumfuata Yesu ni vita kubwa. Kumfuata Yesu si kitu rahisi. Kumfuata Yesu ni kitu kigumu sana, ni kutangaza vita. Hakuna mtu ambaye anaweza yeye mwenyewe akaitembea njia ya Yesu, akatembea kama Yesu anavyotaka, asipowezeshwa, asipoongozwa, asipopata msaada. Na Roho Mtakatifu huyu anayekuja tunayemuomba ashuke ni yule ambaye Yesu alisema, ni yule ambaye Yesu alimwahidi kwamba atakuja ili aweze kukaa katika maisha ya wafuasi wake, ili wafuasi wa Yesu waweze kuitembea njia ya Yesu. Ibada hii tunaita ibada ya kipaimara, lakini ningetamani zaidi ibada hii iitwe ibada ya uthibitisho, na maneno yote haya mawili yanatumika. Ibada ya uthibitisho, hii ibada ingeitwa zaidi ibada hivyo kwa sababu inaeleza zaidi maana ya ibada hii kuliko neno kipaimara linataka mafafanuzi marefu marefu. Hakuna kanisa lililokuwa ovyo, kanisa kichomi kama kule Korintho. Lilikuwa kanisa lenye vurugu kweli kweli. Lakini Paulo anapoandikia Wakorintho anawaita watakatifu walioitwa na Mungu. Halafu ndipo anafundisha watakatifu wanapaswa kuishije. Maisha yetu wakati mwingine tunaishi ovyo ovyo kwa sababu hatujitambui kwamba mbingu inatutambua sisi watakatifu. Tunapaswa kuishi maisha matakatifu kwa sababu yule aliyetuita ni mtakatifu, yule ambaye ni baba kwetu ni mtakatifu. Wakristo wengine wanaishi ovyo ovyo kwa sababu hawajitambui tu. Ukishajitambua unaweza ukaishi kama unavyotakiwa kuishi wewe mtakatifu. Sisi ni watoto wa Mungu. Na ndio maana katika ile sala Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anawafundisha wafuasi wake, aliwafundisha wanapomuomba Mungu waseme Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu kwetu sisi Mungu ni Baba. Haleluya. Na neno hili linaonyesha mahusiano yaliyopo kati ya Mungu na sisi. Kweli Mungu ni mwenye enzi, ni mtakatifu, ni mkuu sana, ni mkuu mno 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 mno, lakini anapokuja kuhusiana na sisi, yeye ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wa rais, sisi wa rais tunamtetemekea kweli, tunamuogopa kweli, lakini akienda nyumbani wanamuita mama, mama yao, wanamkimbilia, wanamkumbatia. Walinzi wanaangalia, walinzi hawafanyi kitu hapo. Ndivyo ilivyo sisi mbele ya Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya. Kwa watoto wa Mungu litupe sisi kujiamini, kujitambua kwamba sisi si wa kawaida, sisi ni watoto taifa teule la Mungu, sisi ndio Israeli mpya. Haleluya. Sasa katika ibada zangu mimi, mahubiri yangu mwaka huu ni haya haya kote ninakokwenda. Huwa nazungumza kwamba wanaume wote duniani tunafanana. Na hapa nizungumze pia wanaume tunafanana sana. Wanaume akiwa Muhindi, akiwa Mwarabu, akiwa Mchina, akiwa Mgogo, akiwa Mkagulu, Muha, wanaume tunafanana. Kila mwanaume anapenda anapozaa watoto wake wamfanane yeye. Mtoto wa Mungu utamuona tunda la Roho linaonekana katika maisha yake. Mtoto wa jirani, jirani kajizaa mwenyewe, naye utamuona. Na jirani sisi tunamjua tunapomcholaga, ana mapembe mapembe, analimkia, mweusi ti kuliko mimi.
Tunavyomcholaga jirani. Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa jirani wana mapembe mapembe, wako tofauti, hawana upendo, hawana kiasi, hawana uaminifu. Tabia zao ziko hivyo kwa sababu hawa, Bwana Yesu alisema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, yeye ni muuaji, yeye ni muongo tangu hapo zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu linapaswa kuwa la kanisa la watu walio na Roho Mtakatifu katika maisha yao. Na Roho Mtakatifu ni mmoja. Aliye kwangu mimi ndiye aliye kwako wewe. Aliye kwako wewe ndiye aliye kwa yule. Ndio maana kanisa la Mungu linapaswa kuwa taasisi ya watu wanaopendana, watu wenye umoja, wanaonia mamoja, wanaoshirikiana, kwa sababu Roho aliye ndani yao ni mmoja. Anavyozungumza kwangu anazungumza kwako. Haleluya. Kanisa la Mungu hata kama wamekosana, kwa sababu wako hapa katika dunia hii, ukiwarekebisha wanarudiana mapema. Lakini mmoja akiwa ana sura ya Mungu na mwingine sura ya lile jamaa, halafu kuwapatanisha haitawezekana. Haleluya. Kama kanisa kila likikosana ukipatanisha halipatani, maana yake kuna sura mbili tofauti, kuna roho tofauti tofauti hapa. Na mimi niseme kwamba kanisa la Mungu tunapaswa kuwa na umoja, tunapaswa kuwa na ushirikiano. Sisi ni ndugu, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, imani moja, na njia tunayoishia ni moja, na kule tunakokwenda ni kumoja. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hatufanani sura, wengine wamo kanisani. Kanisa linakusanya vitu vingi. Wamo wakati mwingine wale ambao wana sura, ukiwaangalia jirani kajizaa mwenyewe. Hao watu hao nilisema mahali pengine kwamba wanalisumbua sana kanisa, wanaligawa kanisa, wanalisumbua kanisa, linakosa furaha, linakosa amani. Kuna wengine wanasema afadhali mimi nisisali kabisa kanisani. Kumbe kinachowafanya wasilitamani kanisa ni kwa sababu ya hao ambao wamo wana sura ya mtu jirani yetu. Hao wenye sura ya jirani wanalisumbua kanisa, baraza la wazee wa kanisa, umaki, vijana, ni kichomi cha kanisa. Wanawasumbua hata wachungaji. Mahali pengine nilisema kila mchungaji anayechunga sawa sawa lazima kuna wakati anatoa machozi, analia, analizwa. Na kama mchungaji hujalia, kuna siku nyingine utakuja kulia tu. Hivi vikondoo hivi vyenye mapembe vinachoma choma mpaka wachungaji wanachoma mioyo yao. Unasikia maneno mabaya, wanakusema vibaya, wakati mwingine hata na kukusingizia. Hawa hawa tunawaongoza, sababu kuna sura nyingine zimo zimo humo. Leo hii wote sisi tumwamini Yesu, tumfuate Yesu, tumpokee Roho Mtakatifu ili tuwe na sura inayowafanana watoto wa Mungu. Kila mfuasi wa Yesu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu alikuja hapa kuanzisha ufalme, na kazi ya ufalme, kuanzisha ufalme, alifanikiwa sana. Yeye ni mfalme, na kazi ya mfalme aliyoifanya kuanzisha ufalme na kuita wafuasi wa mfalme. Wafuasi wa Yesu ni wafuasi wa ufalme wa mfalme. Kila ufalme una majukumu yake. Watu katika dola yao wana majukumu, na sisi ni Watanzania tuna majukumu katika nchi yetu ya Tanzania. Yanapaswa kufanywa kwa viwango vya juu sana. Sisi tunapomtumikia mfalme Mungu tunapaswa kufanya utumishi wetu kwa mfalme kwa viwango vya juu. Hapa duniani unaweza ukafanya kwa unafiki nafiki na mfalme akasema huyu sawa. Lakini kwa Mungu huwezi ukafanya kwa unafiki kwa sababu anaona moyo unaotumika. Unaweza ukafanya kwa unafiki afu anasema huyu hapa hamna. Unaomba, unaomba, unapiga kelele, unanena kwa lugha, anasema hizi ni makelele tu hapa, kwa sababu yeye anayejua anasema hapa kuna unafiki, hamna kitu. Ili tufanye utumishi kwa mfalme Mungu, tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, utumishi wetu unakubalika mbele za Mungu, kwa sababu tumeongozwa na Roho na Mungu mwenyewe tumesaidiwa ili kufanya kwa viwango vinavyomkubali Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tunaenda kumuomba leo Mungu amshushe Roho Mtakatifu aje kwa ndugu zetu hawa ili kuwafanya wawe watumishi wa Mungu. Leo hii tunaongeza idadi ya watumishi wa Mungu katika parishi hii. Napozungumza utumishi huu, maana wengine wanafikiri watumishi wa Mungu ni sisi tulio madhabahuni tu, imeisha. Si hivyo. Oh, mimi ni Mkristo wa kawaida tu, mimi sio mtumishi, mimi ni Mkristo wa kawaida. Sisi wote ni watumishi wa Mungu. Kila mmoja amepewa talanta. Kama hunazo tano, umepewa mbili. Kama hunazo mbili, umepewa moja. Kila mmoja anatakiwa kutoa faida, kuzalisha. Kila Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kutusaidia kutimiza wajibu wetu kama watumishi wa Mungu. Tunapaswa kubeba uzito wa utumishi wa Mungu sawa. Tusiwaachie walio madhabahuni huko, hapana. Utumishi huu ni wa wote, sisi wote ni watumishi sawa. Ni sawa. Siku atakapokuja Bwana Yesu, sisi wote tutatoka huku mbele, tutaungana na ninyi wenzetu watumishi wote kwenda kutoa hesabu kwa Bwana kwa jinsi ambavyo tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wote ni watumishi wa Mungu na utumishi huu ni sawa. Ukimwangalia askofu, sema huyu ni mtumishi mwenzangu. Inawezekana wewe una talanta tano, mimi na talanta mbili. Wewe unadaiwa zaidi, mimi nitadaiwa na mimi kama Mungu alivyonipa. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni watumishi wa Mungu, tubebe uzito wa majukumu ambayo Bwana Yesu alituachia akaenda mbinguni. Majukumu haya ya kutangaza ufalme, kuueneza ufalme, kuudhihirisha ufalme, watu wauone ufalme huu. Majukumu haya ni ya kwetu. Watu watamfahamu mfalme wetu jinsi alivyo kutokana na sisi tunavyomfanyia mfalme huyu. Kama ni mfalme ovyo ovyo, mambo tutafanya ovyo ovyo, vikanisa vilivyoanguka anguka, vilivyopinda pinda, maana mfalme wetu ni mchovu. Mfalme wetu sisi ni mkuu, ana enzi, ana mamlaka, yuko mbinguni. Sisi tunapaswa kumwenzi, kufanya kwa viwango vya juu sana. Alisema hili kwa sababu wapo Wakristo katikati yetu hawajitambui kama ni watumishi wa Mungu. Wanafanya utumishi huu ovyo ovyo, wanafanya utumishi huu kwa ulegevu. Wanatulazimisha sisi wachungaji tuwabembeleze bembeleze sana. Hata wakati mwingine unaona sauti yangu hawaisikii vizuri, unaita kwa gharama kutoka Dar es Salaam, mtu aje awaeleze wajue namna ya kumtumikia Mungu. Hizo gharama hizo tunapoteza hizo pesa, hizo pesa zingefanya kazi hapa, kwa sababu kazi ya mchungaji kwa kweli, mchungaji aliye bora kabisa wa viwango vya juu anatengeneza fursa yeye mwenyewe pamoja na baraza lake, anatengeneza fursa ili watu waingiemo kushiriki katika majukumu ili kumtumikia mfalme. Mfalme asiyetengeneza majukumu, yani yeye hazungumzi habari za kutumika, hawashirikishi utumishi, hapangi mipango, hana mipango, hana maono. Maana yake hatusaidii sisi kuzijua fursa vizuri kanisani ili tutumie nafasi yetu kama watumishi wa Mungu ili kumtumikia mfalme wetu. Haleluya. Kwa hiyo kazi yetu sisi sio kubembeleza, ni kukumbusha, kuelekeza ili watu waingie kwa bidii zote, wenye talanta tano kwa talanta tano, wenye mbili kwa mbili, wenye moja kwa moja, watumike wote kikamilifu. Kila mmoja abebe uzito wa majukumu ya kazi ya Mungu vizuri, tubebe pamoja. Wale wasiobeba pamoja ndio maana tunakuwa kama dhaifu dhaifu, kama hoi hoi. Kanisa halipangi, linapanga, linashindwa kutekeleza mipango yake kwa sababu wamo watu wasiojitambua. Lakini kila mmoja akijitambua na kubeba uzito wa majukumu tuliyoachiwa na mfalme kikamilifu, kanisa ni tajiri sana, ni taasisi yenye nguvu, haishindwi kupanga na kutekeleza majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa sisi wote tumtumikie Mungu kwa nguvu zote.